Na Baba yetu wa mbinguni, tunapoenda kusikia neno lako la uzima, ninaomba uyatie macho yetu ya ndani nuru, masikio yetu Bwana tunayatakasa kwa damu yako ya thamani, tukapate kusikia sawasawa na unavyotaka. Macho yetu ya ndani tukaone sawasawa na unavyotaka tuone, lakini mioyo yetu tunaiweka wakfu kwa damu yako ya thamani, ikapokee lile neno lako, ikafanyike udongo mzuri mahali ambako hilo neno litapata nafasi likaweza kuota na kumea na kuzaa matunda. Ninaenda kinyume kabisa na nguvu za giza na roho za uharibifu ambazo zimekaa ili kuiba nguvu ya neno linaloachiliwa kwa watu wa Mungu. Katika jina la Yesu naangusha ngome za mawazo kinyume na elimu ya Kristo. Ninateka nyara fikra zipate kumtii Kristo Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba neema yako hata mimi mtoto wako e Bwana na mtumishi wako, ninapoenda kuinena Injili nikainene kwa ujasiri, dalili za ishara na nguvu vikaambatane na neno lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tokea siku ya jana tulikuwa tunaangalia misingi ya eneo. Ni somo pana, hata misingi tu ile ya familia yenyewe sikuimaliza, lakini hatuwezi kufundisha vyote. Vingine Roho Mtakatifu atakufundisha. Tuliangalia misingi ya eneo na siku ya jana tuliangalia Paulo na Sila kwenye lile eneo. Kumbuka kitabu chetu tunachosimama nacho ni Zaburi ya 11 mstari wa 3. Neno unasema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Lakini pia tunasoma Matendo ya Mitume 16 mstari ule wa 16 hadi 39. Kwa hiyo jana nilikupitisha kwa habari ya misingi ya eneo, nikakupa mfano wa Paulo na Sila mahali walipokuwa wanaenda kuabudia kufanya huduma, walikuwa pameshikiliwa na nguvu ya uchawi. Wakamkemea yule binti ambaye ndo alikuwa anaagua watu, anawapa, alikuwa na pepo la utambuzi. Walipomkemea, kilichowapata Paulo na Sila mnajua. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii nataka nikupe caution, mtu wa Mungu unayenisikiliza, kabla hujaenda kudili na misingi ya eneo lolote, hakikisha umeomba kwanza. Muombe Roho Mtakatifu akuelekeze namna ya kwenda kushughulika naye. Kama huwezi kabisa, namba za simu ziko hapo. Unaweza ukanipigia simu nikakuelekeza, tukaomba na wewe kabla hujaweza kwenda kushughulika. Usianze kushughulika na misingi kabla hujaomba, hujajiweka wakfu, hujamuuliza Roho Mtakatifu, misingi naenda kushughulikia natakiwa niende kilomita ngapi? Unaweza ukatakuwa labda ni nyumbani kwenu, unatakiwa uende ukashughulikie tu chumba chako. Make vitu vingine usije ukaenda tu kichwa kichwa ukapata shida ukasema mtumishi Lydia alisema tupige misingi. Kuna utaratibu wake. Sio kwenda ukachokoza vitu vikakupa magonjwa yasiyofaa. Lazima kwanza utafute uso wa Bwana, jiweke wakfu, tuombe au uombe, then ndio uanze. Umsihi kabisa Roho Mtakatifu. Siku moja nilikuwa nimeenda mahali kuomba. Dada mmoja aliniomba, Lydia, ni mahali nimepazoea kwenda kuomba, nilikuwa nimeshaenda pale zaidi ya mara 3 nafikiri. Kwa hiyo akaniambia, Lydia, naomba uje tuombe, kuna vitu naona kama hapa nyumbani haviko sawa. Kwa hiyo siku hiyo nikaenda, nilikuwa nimezoea nikienda naenda na gari mpaka nje kwao, ninapaki, tunaingia tunafanya maombi. Hiyo siku Roho Mtakatifu akaniambia wakati nakaribia lile eneo, akaniambia, Lydia, leo gari paki kwa jirani, alafu shuka, tembea kwa miguu, alafu zunguka ile nyumba kabla hujawasalimia mara 3. Tutaona hapa nguvu ya miguu. Na nimeandika kitabu kinasema ushindi wa vita vya rohoni unavyompa Kristo kutawala. Kama unakihitaji utawasiliana nasi kwa namba zinazopita hapo. Nimeeleza sana swala la nguvu iliyobebwa kwenye miguu. Miguu ni silaha mojawapo. Kwa hiyo nikazunguka. Wananisalimia na wapungia hivi tu kwa sababu niliambiwa usiongee kwanza. Kwa hiyo nikazunguka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu kulikuwa na msichana wa kazi ndani ambaye alikuwa ni mgeni, amekaa nafikiri mwezi tu.
au miezi miwili, sikumbuki vizuri. Yule binti akaanguka chini. Mimi nazunguka nje, nazunguka nyumba, na nanena kwa lugha, lakini ndani akadondoka binti wa kazi. Nimemaliza naingia ndani, aliponiona ikawa kama Yesu alivyoambiwa na yule kichaa wa Gerasi, tuna nini nawe? Umekuja kututesa kabla ya wakati wetu. Na mimi nilivyoingia tu nimefunguliwa mlango, binti akanifuata anataka aanze kunivamia na kunipiga. Tukaanza kukemea mapepo kabla hata ya salamu. Kwa nini ninakuambia hivi vitu? Eneo anaweza kaja mtu nyumbani mwako, usipojua jinsi ya kuombea misingi ya eneo lako, mnaweza mkatafuta mchawi, kumbe mchawi mko naye ndani. Mimi naelekezwa nizunguke nyumba mara tatu, kumbe kuna nguvu tayari ilikuwa ya yule binti ina operate kwenye ardhi ya lile eneo, na binti alikuwa ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuendelee. Nilitaka tu kukupa ushuhuda namna ya hivi vitu ambavyo vinafanya kazi. Usidharau Mungu anaposema na wewe, anapokupa maelekezo. Nilienda wakati nimefanya yale maombi nimemaliza. Sasa mimi nilikuwa kipindi hicho sijajua hivi vitu sana. Ninaelekezwa tu naenda nafanya. Lakini sasa nilikuwa sijajua kwamba nilitakiwa nijiweke wakfu. Nilikuwa sijajua kwamba natakiwa kuna namna uombe kabla hujaenda kushughulika na misingi ya watu huko. Mtumishi unanisikiliza, dada unanisikiliza, kaka au baba au mama. Nilivyotoka hapo nilikuwa naumwa kila mahali. Kila mahali. Siku tatu niko hoi. Nikasema hapana Bwana, haiwezekani naumwa hivi. Baadaye Roho Mtakatifu ananiambia ulipoenda uliingia kwenye himaya za watu kabla we mwenyewe hujatengenezwa. Lazima ujue namna ya kuomba ndipo uende kushughulika na misingi ya eneo. Watu wengine wanaenda hadi wanapata shida za afya zao na kadhalika. Lakini tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Ninachotaka nikiseme hapa ni kwamba kabla hujaanza kushughulika na foundation ziwe za familia yako, sijui za nini, za ukoo, sijui za ofisi, hakikisha kwanza umeomba maombi yanayokuwezesha kuwekwa wakfu na kuweza kusimama bila kupata malipizi yote kwako wala kwa familia yako wala kwa vitu vyako vinavyokuhusu. Haleluya. Misingi ya eneo. Leo natamani tuangalie mfano mwingine. Jana tulimwangalia Paulo na Sila, tena tukamwangalia Bwana Yesu alipoingia katika lile eneo la Wagerasi. Leo nataka tumwangalie mtu mmoja anaitwa Joshua. Wakati Joshua anawapeleka wana wa Israeli, kipindi hicho Musa ameshakufa. Wamekaa siku 40 wanaomboleza. Wanamwombolezea Musa kana kwamba atarudi. Mungu akamwambia Joshua, inuka, usiogope, ni mimi niliyekutuma. Sasa ukisoma kitabu cha Joshua mlango wa kwanza, Joshua 1 mstari ule wa 3, neno linasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Ni Mungu anaongea na Joshua. Sasa ngoja nirudi pale juu. Ikawa baada ya kufa kwa Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema. Naomba hapo tupoze kidogo. Ikawa baada ya kufa Musa mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo kabla Musa hajafa, Joshua was not known by the Lord. Anasema ikawa kabla ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa nani? Wa Musa. Kabla Musa hajafa, yeye Musa alijulikana ni mtumishi wa Bwana, na Joshua alikuwa ni mtumishi wa nani? Wa Musa. Sasa nataka tuje tuone namna ambavyo ukishughulika na misingi ya eneo inakubadilishia identity au utambulisho. Kwa hiyo hapa Yoshua alikuwa bado ni mtumishi wa Musa. Mungu anamwambia Yoshua, Musa mtumishi wangu amekufa.
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Hapa chini anaanza kuelezea tangu jangwa hili na mlima huu, Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Bwana Yesu asifiwe. Joshua anaambiwa mahali popote zitakapokanyaga nyayo zenu. Naomba nieleze kidogo hapo, mahali popote. Ukiwakuta wapendwa walokole wenzangu, tunaomba, nasikia umesema popote zitakapokanyaga nyayo zangu umenipa kumiliki na kutawala. Shindwa kwa jina la Yesu. Sikia, sio kila mahali umepewa kumiliki na kutawala. Joshua aliambiwa popote mahali, kila mahali zitakapokanyaga, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Yaani walipokanyaga nyayo zao eneo ambalo Mungu alimwambia Musa ya kwamba tokea hapa mpaka kule nimewapa. Wakienda wakikanyaga kule ambako Musa alionyeshwa na Mungu, ndipo Mungu atakapowapa kumiliki na kutawala. Lakini wakienda sehemu ambayo Mungu akwambia Musa kwamba hili eneo nimewapa wana wa Israeli, hawataweza kumiliki na kutawala. Sikia mtu wa Mungu, usiende kushughulika na misingi ya eneo ambalo Mungu hakukupa kibali cha kumiliki na kutawala. Mungu amekwambia fanya biashara Mwenge, wewe ukaenda kufanya biashara Ubungo. Unafika Ubungo kwa sababu kuna mstari mmoja umeukariri. Ulisema popote tutakapokanyaga nyayo zetu tunamiliki na kutawala. Shindwa kwa jina la Yesu. Kama Roho Mtakatifu akukwambia uende Ubungo, ukienda Ubungo utapambana na wafalme wa maeneo, watakupiga, watakulaza chini. Musa alikuwa ameshaonyeshwa maeneo na Mungu na alishawaambia kina Joshua, tunaenda huku, tunaenda huku, tunaenda huku. Ibrahim alionyeshwa maeneo na Mungu ambayo alisema uzao wako utachukuliwa kwenda nchi ya ugeni miaka 400, lakini watarudi hapa na mali nyingi, watamiliki. Kwa hiyo yale maeneo Musa alikuja akaonyeshwa na Mungu. Kwa hiyo yale maeneo Musa sasa ameshakufa. Joshua anaambiwa kwamba Musa alishakwambia kwamba mtamiliki eneo fulani, kwa hiyo mtakapokanyaga pale nimewapa ninyi. Kwa hiyo wakati unaomba kwa habari ya misingi, hakikisha Roho Mtakatifu alisema na wewe vizuri juu ya hilo eneo. Kama ukutakiwa kuishi pale, utaomba na Mungu, kwa sababu ahadi ya Bwana huwa inatimilika pale ambako ametaka ufanye au uishi. Haleluya. Sorry. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, Yona aliambiwa nenda kahubiri wapi? Ninawi. Kwa hiyo assurance ya uwepo wa Mungu kutembea na Yona akiwa Ninawi ilikuwa ni 100%. Lakini Yona alipoamua kwenda Tarshishi, uwepo wa Mungu haukuwa pamoja naye. Sana sana ghadhabu ya Mungu iliachiliwa juu yake. Kwa hiyo tunapoombea misingi ya maeneo Mungu alotupa kufanya kazi zetu, kuajiriwa, kufanya biashara, sijui kufanya huduma. Unapoombea ile misingi, hakikisha ni eneo ambalo Mungu alikuelekeza uishi. Hakikisha ni eneo ambalo Mungu alikuelekeza ukafanye kazi. Haleluya. Sasa somo la kwamba nitajuaje kwamba hapa nilipoambiwa, Mungu atupe neema next time wakati tutakapokuwa tunajifunza namna Mungu anavyoongea na watu, lakini leo siwezi kuingia huko. Nitaka nikuelezee kwanza, unapoanza kushughulika na eneo, hakikisha ni mahali ambako Mungu alikusemesha uende. Kama sio, achana nayo. Nenda kule Mungu alikotaka uende. Sikia, hata Yesu hakuhubiri kila mji. Alihubiri zaidi Kapernaum. Manifestation of his power Was testified greatly Capernaum. Kwingine kama nchi ya nyumbani kwao, neno linasema alifanya miujiza kidogo sana kwa sababu ya kutokuamini kwao. Tunapodili na misingi ya eneo, kuna maeneo ambayo yako destined ili kutupa baraka zetu, yameumbwa au yametengenezwa, ukikaa pale utabarikiwa. Haleluya. Kuna watu wanajiuliza maswali, endelea kuungana na sisi kwenye hili somo. Sasa Joshua anapopewa haya maelekezo na Mungu, neno linasema alikuwa ni mtumishi wa nani? Wa Nun, wa Musa. Sasa tushuke huku chini, nachotaka uone ni nini? Kwamba wakati kina Joshua wanapewa kwenda kwenye ile eneo, waliokuwa wanamiliki, sio kwamba palikuwa ni pori, kulikuwa na wenyeji kwenye lile eneo. Walikuwepo Wayebusi, Wagirigashi, Wakanaani, Waamori, Waperizi. Haleluya. Walikuwepo hao na wengine wengi. Sasa wametoka kwenye utumwa waliokokuwa huko miaka 430, wanaingia. Joshua anapewa maelekezo namna ya kufanya. Kabla ya kumiliki Kanaani, Mungu anahakikisha Joshua na watu wake wameshughulikia misingi. Na alifanya hivyo kwa kutumia nini? Miguu yao. Miguu yako ni contact na nguvu za Mungu, imebeba nguvu za Mungu kwa namna ya ajabu sana. Ukijua namna ya kutumia, Yesu alisema ya kwamba mtakanyaga nge na nyoka hawatawazuru. Alikuwa anamaanisha nini? Kwamba tumewekewa nguvu ya kutiisha kwenye miguu yetu. Kipata kile kitabu changu nilichoandika Vita vya Kiroho vinavyompa ushindi wa vita vya kiroho vinavyompa Mkristo kumiliki na kutawala. Ukipata hicho kitabu kinaelezea sana nguvu ya miguu. Anamwambia Joshua, mtaingia, lakini kabla mjaanza kumiliki ni lazima kwanza nyayo zenu zifanye kazi. Na hii kitu Joshua alitumia pia Yeriko. Ukisoma mlango wa 3 wa Joshua mstari wa 10 na 17. Joshua 3:10-17, neno linasema, akawaamuru watu wote akisema, mtakapoliona sanduku la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000, kiasi chake msilikaribie, mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Yoshua akawaambia watu, kumbuka wanaingia Jordani hawakuwahi kupita. Hawa watu wote walizaliwa Misri. Kwa hiyo uwepo wa Bwana ulitangulia mbele yao. Unapodili na misingi ya eneo, hakikisha uwepo wa Bwana uko mbele yako. Unaweza ukawa hilo eneo hulijui kabisa, hujui mambo yaliyoko pale, lakini uwepo wa Bwana ukitangulia, amesema hapa, akawaambia sanduku la Bwana litatangulia mbele yenu na mtaacha nafasi, kwamba unapiga hatua mahali ambako Bwana anapiga. Haleluya! Eneo ulilopo lina mafumbo, lina mambo ya ndani ambayo huyajui. Ni lazima utangulize kwanza uwepo wa Bwana unapotaka kushughulika na misingi yake. Anawaambia Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Ninaeleza mstari kwa mstari. Jitakaseni. Nilikwambia usianze kushughulikia misingi ya eneo lolote bila kuwa na maombi ya kuwekwa wakfu. Ni lazima uombe rehema, uombe toba, ujifunike kwa damu ya Yesu. Ukisoma Waebrania 4 mstari ule wa 16 anasema, basi na tukikaribie kiti cha rehema, cha neema, ili tupewe rehema na neema ya kusikilizwa mahitaji yetu. Kiti cha rehema ni kipi? Tunapokaribia madhabahu ya Mungu isiyofanyika kwa mikono, ambayo imebeba damu ya Yesu, tunapewa rehema na neema.
Tunapewa neema kwamba hatustahili kufanya kitu fulani, lakini kuna rehema ambayo neema inaachiliwa ya kutuwezesha kupigana na misingi ile na kuachilia rehema ya kuhold zile baraka au kuhold zile nguvu ambazo zinaweza zikatuwezesha kupigana na kumaliza ile vita. Kwa hiyo anawaambia itakaseni. Kwa hiyo kabla hujaanza kushughulika na misingi ya eneo, wekwa wakfu kwa damu ya Yesu. Itakase. Kuwa na maombi yako. Kama umeamua kufunga let's say ni siku 7, at least siku ya kwanza fanya maombi ya kujiweka wakfu, kama ambavyo hao waliambiwa jitakaseni. Then neno lasema kisha, mstari wa 6 Yoshua 3, kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Nataka tuweke pause hapo. Yoshua anawaambia makuhani, bebeni sanduku la Bwana. Sanduku la Bwana ilikuwa inamaanisha nini? Presence ya Mungu itangulie mbele. Makuhani mbebe sanduku mtangulie mbele. Alafu Mungu anamwambia Yoshua, hivi leo nitaenda kukutukuza. Sikia mtu wa Mungu, hauwezi kuinuliwa, hauwezi kutukuzwa, huwezi kujulikana, huwezi kuanza kutambulishwa kabla hujashughulikia misingi. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo Mungu anamwambia Joshua, ukishashughulika na hii misingi ya ili eneo mnaloingia, oh, ninaanza kukutukuza. Israeli wote watajua kwamba wewe ni mtumishi wangu. Mpaka ninavyoongea na wewe bado wanamjua Musa, bado hawajakujua Joshua. Wanajua Musa alipiga bahari ya Shamu wakapita. Wanajua Musa aligonga miamba maji yakatoka. Wanajua Musa alipiga mapigo kadha wa kadha katika nchi ya Misri. Lakini sikia neno langu Joshua, oh, utakaposhughulika na misingi ya ile eneo, ndipo hapo nitakapoanza kukutukuza, ndipo hapo utapoanza kuheshimika. Rabosha karabaseketaya. Kuna mtu heshima yako imefichwa, bado unatakiwa kushughulika na misingi, aidha ni ya familia yako, aidha ni ya eneo, oh, sijui ni wapi unatakiwa kushughulika. Ukimaliza kushughulika na hiyo misingi, ukanyamazisha kelele za Waamori, wa Girgashi, wa Perizi, wa Yebusi, oh, sikia neno la Bwana. Kuna namna utaanza kutambulishwa na Bwana. Kuna namna Bwana ataanza kukutukuza katikati ya watu wako, katikati ya familia, katikati ya mtaa wako, katikati ya taifa, katikati ya dunia. Ninatamani mtu mmoja aliyenielewa apige kelele mbele za Bwana, aseme mimi ndiye mtengenezaji wa misingi, ninainuka kwa uwezo ambao Bwana anauachilia ndani yangu, nitajenga mahali palipobomoka katika jina la Yesu, na iwe kwako. Pokea nguvu ya kutengeneza misingi in the mighty name of Jesus Christ. Rabosha kanarabakuri. Nitakutukuza Joshua, nitakutukuza. Mstari ule wa 8, nawe uamuru hao makuhani walichukua sanduku la Bwana la agano, ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordan, simameni katika Yordan. Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huku mkasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Mperizi na Mgirgashi na Mwamori na Myebusi. Haleluya. Mstari wa 11 anasema, tazama sanduku la agano la Mungu wa dunia yote litavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Basi sasa twaeni watu 12 katika kabila za Israeli, kila kabila mtu mmoja. Itakuwa wakati nyayo, kumbuka nilikwambia miguu, nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordan, hayo maji ya Yordan yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu, nayo yatasimama kama chuguu. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordan, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordan, na nyayo za makuhani waliochukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, Maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yalishuka kutoka juu, yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana huko Adam, mji ule ulio karibu na Sarefi. Na maji yale yakatelemkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likashuka. Naomba upate pointi ya kwanza hapa unaposhughulika na eneo na misingi ya eneo. Joshua aliambiwa makuhani watangulie na sanduku la agano. Halo. Makuhani watangulie na sanduku la agano. Kwamba makuhani katika agano la kale walikuwa wanatumika. Kumbuka walikuwa wanatoka kabila moja tu linaitwa kabila la Lawi. Walikuwa wanatumika kuwa wapatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Walikuwa wanatoa mambo kwa Mungu, wanaleta kwa wanadamu, wanachukua maombi ya wanadamu wanapeleka wapi? Kwa Mungu. Na kulingana na Kumbukumbu la Torati na kitabu cha mambo ya Walawi, makuhani ndo walitakiwa kubeba sanduku la agano. Lile sanduku la agano, kumbukeni, lilikuwa lina zile mbao mbili za amri 10 za Mungu. Na walipokuwa wanabeba lile sanduku lilikuwa linasema kwa habari ya uwepo wa Mungu katikati ya wanadamu. Sanduku la agano la kipindi kile lilikuwa ni physical sanduku la agano. Lakini sisi tunatembea katika agano jipya. Sanduku letu la agano ni nani? Bwana Yesu. Ameshuka mwenyewe akaleta uwepo wake kwa kumwaga damu yake katikati ya maisha yetu. Sasa aliambiwa tanguliza makuhani. Sasa hivi sisi kwenda kushughulikia eneo lako sio lazima uhitaji mtumishi. Though kuna kipindi unaweza ukaambiwa leta mtumishi. Kwa nini? Soma Ufunuo mlango wa 5. Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9 na wa 10. Neno linasema, nianzie wa 9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Joshua aliambiwa chukua makuhani watangulie mbele. Sisi tunapoenda kushughulika na misingi kulingana na Ufunuo 5:9-10, kwa damu ya Yesu tulinunuliwa tukafanywa makuhani mbele za Bwana na wafalme. Kwa hiyo unapotaka kushughulikia misingi ya eneo lako au eneo la ofisini au nyumbani kwako au familia yako, wherever you want to deal with foundations, cha kwanza simama kwenye nafasi ya ukuhani. Kuhani ni nani? Anafanya toba. Fanya toba. Ninaenda interchangeably, nakwambia habari za misingi na namna ya kuishughulikia. Anafanya toba kwenye lile eneo. Kama ni eneo la ndoa yako, unafanya toba kwanza. Unajitakasa ili ubebe ile presence ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kulingana na Ufunuo 5, wewe umefanyika kuwa ukuhani. Au waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 9 anasema, bali ninyi ni mzao mteule, yani mmetengwa. Ukishaokoka wewe umetengwa. Ukuhani wa kifalme. Kumbuka Ufunuo 5:9-10. Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia kwamba sisi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo unapotaka kusimama katika eneo au katika misingi, tambua kwamba ndani yako wewe mtu uliokoka ukampokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tambua ya kwamba ndani yako wewe ni mteule wa Bwana. Tambua namba 2, wewe ni ukuhani. Anza kusimama kwanza kwenye ukuhani. Amini ya kwamba Mungu anakuamini wewe. Wewe ukishamwamini yeye, Mungu anaamini kwamba wewe anakuamini wewe, ya kwamba unaweza kushirikiana naye kutengeneza mahali palipobomoka. Unaweza kushirikiana naye kutengeneza misingi ya maeneo mbalimbali na kuketisha tena ufalme wake. Haleluya.
Anasema ni taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mmewekwa ili kuzitangaza rehema za Mungu. Sasa hawa makuhani kama ambavyo nimekuambia, waliambiwa watangulie wakiwa wamebeba sanduku la agano. Kwa hiyo na wewe kabla hujaanza kusimamia au kutengeneza misingi ya eneo lolote, hakikisha umembeba Yesu ndani yako. Hakikisha umejifunika damu ya Yesu. Kama hujaokoka mtu wa Mungu, pata neema. Leo takuongoza sala ya toba. Okoka. Ulirudi nyuma, okoka upya. Rudi kwa Bwana upya. Kabla hujaanza kushirika msingi, sanduku la agano, mbebe Yesu ndani yako. Maana neno linasema vita ni vya Bwana, si vya kwetu. Haijalishi hao wachawi wamekaa kwa muda gani hapo kwenye hilo eneo, lakini sikia neno la Bwana. Wewe ni ukuhani, wewe ni mfalme. Beba sanduku la Bwana, mbebe Bwana Yesu. Ndani yake ameachilia damu yake ya thamani ili iweze kutuokoa. Anza kushughulika kuomba upatanisho, omba toba na rehema, then anza kukanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndugu walipopita, unaona neno linasema makuhani walipokanyaga nyayo zao kwenye mto Yordan. Mto Yordan ulikuwa na maji mengi, lakini walipoambiwa kanyageni nyayo zenu, si hatuoni kama walikanyaga na viatu, walikanyaga kwa nyayo zao. Neno linasema maji yalitindika, yakasimama, yakawa kama chuguu. Nguvu ya Mungu iko kwenye miguu yako. Usidharau miguu yako. Ndio maana wachawi, ukienda maeneo ambako watu wanafanya uganga unaoeleweka, wanaiba hata lile vumbi la mahali ulipokanyaga. Kuna watu mnaota ndoto mmevuliwa viatu. Kuna watu mnaota ndoto mmevikwa viatu ambavyo hamvielewi. Miguu yako ina nguvu ya kutiisha nguvu za giza, ya kunyamazisha mamlaka za kipepo kwenye eneo unaloishi. Karabashakarabusika. Walipokanyaga, neno linasema maji yakatindika. Siku ya kesho tutaenda kuangalia namna ambavyo Mungu alianza kumtukuza Joshua. Hutatambulika mtu wa Mungu mpaka umejua jinsi ya kudili na misingi. Kipawa ulichobeba hakitaonekana mpaka umejua kudili na misingi. Nilikwambia kuanzia mwanzo kuna misingi aina nyingi. Misingi ya familia, misingi sijui ya ndoa, kuna misingi. Sasa hivi tunadili na eneo, lakini you will never be known until you have deal with your foundation. Utakuja kuona huko mbele. Wewe umeandikiwa uwe mpasua kuni, leo unasema unataka usome PhD holder. PhD. Na wakati mlishaambiwa kwenu ni kazi za shokoa, ni lazima urudi. Ni lazima ubebe sanduku la agano, umbebe Yesu kama kuhani, ukafanye maombi ya toba, ukaombe upatanisho kwa ajili ya maneno yaliyokaa kwenye misingi yako, kwa ajili ya laana zilizokaa zikaribu misingi, ya kwamba nyie mtakuwa pasua kuni badala ya kufanya kitu fulani. Ukishamaliza kutengeneza huko ndio urudi sasa uanze hiyo shule yako. Rabo shandarabakuri. Haleluya. Mungu akitupa neema siku ya kesho tutaendelea hapa kwa Joshua, namna ambavyo baada ya wao kuvuka, namna Mungu alivyoenda kumtukuza. Hili somo ninaenda taratibu. Wiki hii lisipoisha nitaendelea wiki ijayo. Nachotamani moyo wangu, ninatamani hizi siri watu wa Mungu tuzijue, ili tuweze kuketisha ufalme wa Mungu kwenye nyumba zetu, kwenye maeneo ya ofisini kwetu, kwenye maeneo ya makanisa yetu tunapoabudu, kwenye maeneo mbalimbali tunakopata neema ya kukanyaga kama wana wa ufalme. Kwa hiyo wala sitaki kukimbizana. Hakuna ninakowahi, ninakowahi ni wewe uelewe na mimi nielewe. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu akurehemu. Kuna watu nimefundisha hili somo, kadiri ninavyoenda unazidi kupata hasira. Hebu omba Mungu, mwambie Mungu niweke wakfu kwa ajili ya kushughulika na misingi ya eneo. Usiende huko ofisi ukaiparamia, anza kujiweka wakfu kwanza. Na nikuombe kama unaweza kufunga, funga. Funga. Wiki iliyopita Wakati nilipotangaza tu tunaenda kufanya maombi ya misingi, kuna vitu vilitokea ambavyo ningeweza kukata tamaa na kusema hili somo nisilifundishe. Lakini maombi yanatusaidia kujidhili, kufunga na kuomba kuna kusaidia kuzitiisha nguvu za giza. Kwa hiyo ushughulike, extent ya wewe kushughulika na hii misingi yako. Umesikia ndani msukumo wa kufunga, acha kujihurumia, funga na kuomba. Hata hivi vitu siri nyingine Mungu ametufundisha tukiwa tumefunga na kutafuta uso wa Bwana, tukiwa tunalia tunamwambia Mungu, I don't see the future, I don't see, yani huoni. Afu Mungu anaanza kukufundisha. Unaweza kufunga, funga mtu wa Mungu. Kama wewe sio mtu wa kufunga, basi funga hata mlo mmoja basi. Kunywa basi chai asubuhi, achana na chakula. Kula chakula labda cha asubuhi, usiku kunywa chai yako vizuri, labda na karanga kidogo, lala. Tisha mwili wako ili uweze kuona mambo ya ufalme, uweze kuona sirini kumebeba vitu gani ambavyo vinakuzuia wewe kusogea. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru, ninakutukuza. Asante Bwana, unasema nasi kwa namna ya ajabu sana. Unasema nasi kwa namna ya ajabu, mambo ya sirini ambayo hatukuwahi kuyajua Yesu. Wako watu wengi wamepita kwenye vurugu nyingi, wamepita kwenye sintofahamu nyingi, wamepita kwenye mahangaiko, lakini Bwana misingi yao ndio mibovu. Niko mbele zako, ninaomba neema yako Bwana iwe pamoja nao. Ninaomba neema yako Bwana isiondoke kwao. Ninaomba umshike kila mmoja, umtie nguvu. Orika seketayo nderebosi riboboshe nderebobosi kiriando robobosa kandiriando. Angalia yule mama jinsi ambavyo ana struggle. Angalia yule baba, angalia yule binti Bwana. Misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Tunajifunika damu yako ya thamani Yesu. Shughulika na misingi ya kila mmoja wetu. Mvike nguvu na uwezo utokao kwako. Funike kwa damu yako ya thamani ili apate kuona yaliyositirika katika misingi yake. Maana misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? I surrender to you, Lord Jesus. I surrender the souls of your people. Use kila mmoja anayekutafuta asubuhi ya leo. Usimwache, usimwache Yesu. Usimwache hata mmoja anaelia kwa ajili ya misingi yake. Usimwache. Rabo shaka rabo sika. Ribo saka rabo sika ramaseke ribo sakataya. Ribo seke rebo sika. Fungua macho yake ya ndani apate kuona. Apate kuona zile siri za ufalme ulizozificha Bwana na kuwafunulia wale wakupendao. Tukuzwe katikati ya kila mmoja wetu. Baba, neema yako iwe juu yetu. Usituache, usimwache hata mmoja. Tusaidie Bwana, tuonekanie. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Tunapoenda kutoa sadaka zetu, tutaenda kutoa kupitia 0758 940 388, namba ya Vodacom 0758 940 388 na 0714 60 72 42. Unapotoa usiache kunena kwa ajili ya sadaka yako kwa habari ya misingi ya familia yenu. Iungamanishe sadaka yako na damu ya Yesu. Mwambie Bwana, here I am. Ninaitegemea damu yako ya thamani. Ninaona watu wanahangaika wengi. Ninasikia uchungu ndani yangu kwa sababu iko siri ambayo hatujaijua ya misingi. Na misingi ikikaa vizuri, you will excel kwa namna ya ajabu sana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tazama ni saa nyingine watoto wako na watumishi wako tunaenda kukutolea sadaka. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umeweka ndani yake mzigo wa kutoa sadaka kwa ajili ya kazi yako hii. Guse, shughulika na misingi yake. Kila mmoja ambaye Bwana umempa neema ya utoaji asubuhi ya leo, anajua mahali anakopita yeye na familia yake, yeye na ofisi yake, Na biashara yake. Baba, ninaomba damu yako Yesu ipitao damu sadaka zote, kaungamanishwe na sadaka tunazozitoa, ukapate kuwabariki watoto wako, ukapate kuwajibu siku wanapokuita, ukapate kujidhihirisha Bwana. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu tumefika mwisho wa kipindi chetu. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare.